Tarehe 20 Jumatatu ya hii leo tumeamkia hapa mtaa wa Kongo na Mkunguni na tumemfuata ndugu yetu Rogers MKONO. Hii ni mara baada ya game ya Simba Sports kumalizika katika ardhi ya ugenini pale Majaliwa Stadium Namungo Football Club versus Simba Sports Club. Mchezo umemalizika kwa bao 3-1, mnyama akiokota alama zake tatu kutoka kwa wauaji wa kusini na kurejea nazo Dar es Salaam kabla ya kwenda kushiriki katika kombe la Muungano litakalochezwa pale visiwani Zanzibar. Lakini kumekuwa kuna mengi ambayo yamejili toka weekend ya siku ya Ijumaa mpaka tunavyozungumza Jumatatu ya hii leo. Kumekuwa kuna mengi tukiiona Young Africans nayo pia ikimfanya vibaya Mbeya City katika uwanja wa KMC Complex na kukifungasha kibarua cha Maxime kumalizana na klabu hiyo ya Mbeya City Football Club. Mengineyo pia tumeona WILSON ORUMA naye akiumana jino kwa jino na Young Africans, na msemaji wa Young Africans naye ametoka kwa ajili ya kuzungumza na kutolea ufafanuzi kuwa ile haikuwa uchambuzi bali zilikuwa ni shutuma. Yote hayo tutapata kuyasikia tukiwa hapa kijiwe cha kahawa kinachopatikana Kongo na Mkunguni. Hali yako iko vipi?
Mimi namshukuru Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu, sifa zake zimwendee yeye. Kama ulivyosema, leo ni Jumatatu tarehe 20 Machi Aprili.
Naam.
Kwa hiyo tunaendelea kumshukuru Mungu. Tupo jijini hapa, pilika pilika za asubuhi, watu wanapishana nia na mazumuni kutafuta riziki ya tumbo. Kwa hiyo kwetu sisi tunamshukuru Mungu zaidi.
Kabla mjacheza game na Namungo, Ahmed Ally aliandika kupitia ukurasa wake wa Instagram, na kubwa ni kuhusiana na sakata la WILSON ORUMA pamoja na Young Africans, kwamba kama wana Young Africans wanamunfollow basi wana Simba waende wakamfollow WILSON ORUMA. Unadhani kwenye kile alichokizungumza ama madai aliyoyazungumza WILSON ORUMA anaweza akawa na ukweli wowote kabla tujaenda kwenye mechi husika ya Simba Sports aliyomalizana na Namungo Football Club?
Homa ya jiji WILSON ORUMA, maana sasa hivi tunamuita homa ya jiji.
Ni homa ya jiji
Homa ya jiji Tanzania, Dar es Salaam, kwenye vyombo vya habari huko kote ukiangalia ni WILSON ORUMA. Mimi nitaangalia kwenye engo mbili ama engo moja. Moja, unajua changamoto iliyokuwepo hapa, hata kama zile shutuma alizosema WILSON ORUMA aidha zikawa za kweli ama sio za kweli, lakini changamoto iliyokuwepo hapa, mbona sisi Simba hatupati matokeo? Yaani sisi wenyewe Simba Sports tuna huu sasa hivi, huu ni msimu wa tatu. Tuna struggle kupata matokeo dhidi ya Yanga Afrika. Kwa hiyo mimi kama labda ningemuelewa WILSON ORUMA, japokuwa amesema hii mechi yeye hawezi kuichambua kutokana na magoli aliyozalisha. Umeelewa Supidoli?
Hiyo mechi ya Young Africans na Mbeya City.
Na, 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 na Mbeya City. Sakata ndo lilianzia pale. Lakini ukiangalia Mbeya City na matatizo mengi. Unajua ile Mbeya City tokea ilivyotoka kwa wananchi, ilivyoenda katika masuala ya kiserikali ya kichama, sababu ile sasa hivi inamilikiwa na halmashauri. Ile Mbeya City sio Mbeya City ile. Kwa hiyo hizi timu ambazo zinazomilikiwa na halmashauri ambayo ni serikali zinakuwa zina mambo mengi, na ndio maana hata ukiangalia wanaenda kucheza mechi na Yanga, wachezaji karibuni 8 hawapo. Sasa kama wewe unakwenda kucheza na Yanga, wachezaji zaidi ya 8 hawapo, wewe unatarajia nini? Yaani unatarajia wewe Yanga kuonea huruma? Si umeelewa vizuri?
Inakuwa ni swala ambalo haliwezekani.
Ni swala ambalo linakuwa haliwezekani. Alafu kabla ya kumlaumu Mbeya City, sisi mbona Yanga anatuchukua mechi 6 mfululizo?
Swali la kujiuliza.
Ehe, mimi sipingi hoja yake WILSON ORUMA. Mimi hapa nipo katika na balansi maneno kati ya Ahmed Ally na WILSON ORUMA.
ORUMA.
Kabla Ahmed Ally kumlaumu WILSON ORUMA, Ahmed Ally alitakiwa na yeye atoke hadharani. Je, sisi Yanga anatununua?
Yaani kabla Ahmed Ally hajatoa andiko lake, yeye hajamlaumu ila amesema lile andiko
Hajamlaumu. Yani kutoa lile andiko, yani kuilaumu Yanga Afrika. Na yeye pia Ahmed Ally sasa, na mimi namuuliza kama vile Rajabu MKONO. Je, na sisi Yanga anatufunga mechi 6 mfululizo, huu msimu wa tatu tunasahau kupata matokeo kwa Yanga. Sisi Yanga anatununua?
Anatakiwa aje atupe majibu.
Ahmed Ally sasa yeye anatakiwa sasa aitishe majibu, aitishe presi, alitolee ufafanuzi. Kwa sababu kama wewe unafungwa mechi 6 mfululizo na Yanga Afrika ambaye ni mshindani halisi wa Yanga Afrika, ambaye wewe kila msimu unamleta namba 2 namba 3, anakuchukua mechi 6 mfululizo. Huyu Mbeya City kama akiingia vibaya atafungwa mechi ngapi? Au Mbeya City atafungwa magoli mangapi? Sisi wenyewe tumefungwa chuma 5 na Yanga Afrika.
Je, na sisi Yanga walitununua?
Na hizi
Mimi sikatai hoja ya Wilson Oruma kwa maoni yake, kwa upeo wake na taaluma yake, mimi simpingi. Lakini na yeye vile vile Wilson Oruma angesema kama wewe Yanga ananunua Mbeya City, yeye na Simba pia kanunuliwa kufungwa mechi 6 na Yanga. Laiti kama sisi tungekuwa tunapata matokeo kwa Yanga, Wilson Oruma ndo angekuwa na haki ya kusema hicho kitu. Lakini sisi wenyewe sisi wenyewe kuanzia mashabiki, makocha, wachezaji, viongozi, tunaumiza akili, tutamfungaje Yanga Afrika katika hii misimu mitatu? Yaani sisi wenyewe mpaka leo hatujapata bado dawa ya kufunga Yanga Afrika. Japokuwa mimi niliingilia kati mechi ya Zanzibar, na ndio maana mpaka mechi tukapata matokeo.
uliingilia kati.
Niliingilia kati na kuna clip yangu inatembea sana mitandaoni. Nikasema hii mechi liwalo na liwe, lazima tuwatume wafalume waende wakafanye kazi. Na kweli sisi tukawatuma wafalume walienda kule walifanya kazi, ndio sisi tukaambulia sare. Lakini ile mechi ukiangalia asilimia kama 80 Yanga alikuwa kila mtu alimpa Yanga kushinda. Umeelewa? Na Yanga ukiangalia sio sasa hivi tu, Yanga ya Mwinyi ya Zahera, Yanga mbovu. Sisi kumfunga tunapata tabu kuliko Yanga hii.
Unadhani sasa shutuma za Wilson Oruma zinatokana na nini ama nini ambacho kimempa nguvu ya kuzungumza hoja nzito kama hiyo?
Mimi kama Rajabu MKONO namwomba Ally Kamwe. Namwomba Ally Kamwe waandike barua ya onyo kali kwa Wilson Oruma. Klabu ya Yanga chini ya mwenyekiti Engineer Hersi. Wilson Oruma hana hela. Wilson Oruma ana familia, yule hata kumpeleka mahabusu miezi miwili bado ushamtia matatizo. Mwisho wa siku sasa tutachangishwa sisi tumchangie Wilson Oruma.
Wewe unahusikaje kwenye kumchangia na kwa nini ufike kwenye mchango na wakati Young Africans imesema kwamba itachukua hatua za kisheria kupitia mwanasheria wa klabu kutokana na shutuma alizozitoa ni nzito na zimechafua taswira ya klabu ya Young Africans.
Kinachotakiwa
Sasa hatua za kisheria ndo zitakwenda kufanya maamuzi.
Mimi kama Rajabu MKONO namwombea radhi Wilson Oruma.
Wewe
Mimi kama Rajabu MKONO radhi Wilson Oruma
unamwombea kwa alichokizungumza.
kwa alichokizungumza akifai kuzungumzwa. Yeye alitakiwa kupaswa kuzungumza kama kweli Yanga ananunua Mbeya City na sisi pia Simba tumenunuliwa na Yanga. Sisi wenyewe mashabiki wa Simba, viongozi, wachezaji, tunatafuta dawa ya kumfunga Yanga Afrika huu msimu wa tatu.
Sasa wewe unayemwombea msamaha
Amekosea.
ametoka na posti nyingine kwamba yuko madhubuti kweli kweli, yani hajatetereshwa na mazungumzo aliyozungumza Ali Shabani Kamwe na vyombo vya habari, bado yuko fiti kalikiti.
Waachane naye. Wafukasi wao na ubingwa Yanga Afrika.
Kwa hiyo hii inaweza ikawatoa kwenye focus ya ubingwa.
Hii inaweza ikawatoa katika focus ya ubingwa. Yanga waachane naye Wilson Oruma. Mimi kama mimi yule namuita tu mpumbavu tu mmoja Wilson Oruma.
Wilson Oruma Umemuita homa ya jiji.
Mpumbavu tu mmoja. Ni homa ya jiji lakini hoja yake haina mashiko. Wewe huwezi kusema Yanga ananunua Mbeya City kati sisi wenyewe Simba tuna struggle kupata matokeo kwa Yanga. Japokuwa mechi zikiisha kuna matatizo mengi ndani yake yanatokea, lakini sisi tunapoteza mchezo. Sasa utatokaje ukasema eti Yanga ananunua Mbeya City, je na sisi pia tunanunuliwa? Yaani point yangu Jafet, kwanza umenielewa?
Pengine labda hoja ya msingi, pengine labda hoja ya msingi aje na ushahidi, kwa sababu huwezi ukazungumza jambo zito kama hilo alafu ukakosa ushahidi, kwa sababu anadai kwamba kwa taarifa zilizomfikia. Kwa hiyo tayari ana taarifa, inatakiwa audhihirishie umma kwenye kile alichokizungumza kwamba nazungumza hii kwa sababu na ushahidi huu. Akifanya hivyo, pengine jamii inaweza ikamuelewa.
Yule ana taarifa. Yule taarifa anasema yule kateleza huwa anatafuta kichaka cha kushika.
Cha kujifichia.
Na ndio maana mimi kama mimi Rajabu MKONO namwambia Ali Shabani Kamwe. Namwambia Ali, japokuwa na yeye ana matatizo yake.
Shabani Kamwe,
Hakuna binadamu aliyokamilika. Mimi kama Rajabu MKONO, mzee wa jadi, amsamee Wilson Oruma. Na management ya Yanga yote wamsamee Wilson Oruma. Wewe huwezi kutoka kwenye media ukasema Yanga ananunua mechi. Huwezi kutoka kwenye media ukasema mimi mechi siwezi kuichambua kwa sababu Mbeya City kafungwa mechi 6. Kafungwa magoli 6. Je, na sisi tunafungwa na Yanga huu msimu wa tatu tumenunuliwa? Sasa hilo swali mimi namrudishia Ahmed Ally.
Atupe majibu.
Atugee majibu Ahmed Ally. Wewe uko pamoja na Wilson Oruma.
Sahihi, mimi sikatai, ni mawazo yako, sababu wewe ni msemaji wetu wa Simba Sports na tunakiri hilo. Na baadhi ya wana Simba wengine wanakupenda, wengine hawakupendi, kwa sababu huwezi kupendwa na watu wote. Na mimi namuuliza swali ya Ahmed Ally, sisi tunafungwa na Yanga michezo 6 mfululizo, huu msimu wa tatu tunahangaika kupata dawa ya kumfunga Yanga Afrika na bado haijapatikana. Mpaka mimi mzee wa jadi naingilia kati mechi ya Zanzibar. Je, sisi katika michezo 6 tulikuwa tunanunuliwa na Yanga Afrika?
Tunahitaji majibu kama ambavyo Rajabu MKONO anauliza. Sasa mimi nikutoe kwenye hoja hiyo ambayo ilikuwa ina joto la aina yake weekend hii, nikupeleke kwenye mechi ambayo imechezwa siku ya hapo jana tarehe 19 mwezi wa 4 mwaka 2026 katika uwanja wa Majaliwa Stadium. Namungo Football Club amekuwa akiinyima sana Simba Sports alama tatu na kuachia alama moja. Tukizungumza katika misimu miwili iliyopita, Simba Sports amekuwa akiacha alama mbili katika uwanja ule. Safari hii ni nini ambacho kimeongezeka na mabadiliko yamekuwa nini, yapi hasa katika kikosi cha Simba Sports mpaka kuiwezesha Simba kuondoka na alama tatu ndani ya ardhi ya Namungo?
Moja, ukitaka kuwa na timu bora lazima uwe na vitu vinne, yani mpaka vitano. Moja, wachezaji bora; pili, kocha bora; tatu, uongozi imara; nne, mashabiki bora. Misimu miwili nyuma ambao sisi tulikuwa tunapata tabu kumfunga Namungo Sports Club, si ndio? Sisi tulikuwa hatuna wachezaji ambao wanaweza wakaamua matokeo.
Simba Sports matokeo,
Tulikuwa hatuna wachezaji wa kuamua matokeo. Yaani tulikuwa tunashinda kwa kubahatisha. Lakini leo hii Simba hajakufunga dakika 7, atakufunga dakika 18. Hajakufunga dakika 18, atakufunga dakika 30. Na ukibahatika wewe umetoa sare, mechi inayofuata wewe shughuli unaye. Aidha ufungwe ama utoe sare.
Kwa hiyo wanaopata sare wanabahatika.
Wanabahatika.
Okay.
Na ndio maana hata ukiangalia kile kikosi cha jana, Kasari, Shomari Kapombe, Mligo yule Ivory Coast, South Africa Yusuf Kagoma. Sawa bwana, Ino Libasse, Mwalimu, Oula. Hao watu wote ni watu ambao kukaa na mpira. Kama Yanga mwenyewe Zanzibar alipiga shoot on target moja. Wewe unajua Namungo atamfunga Simba.
Anaye anaweza akapata hiyo bahati ya kutoa sare kama TRA walivyofanya.
Sasa hiyo inakuja, na ndio maana hata Mbeya City angetoa sare na Yanga. Si umeelewa vizuri? Waandishi wote wa habari lazima wangekuja du, kwa nini Mbeya City katoa sare na Yanga Afrika?
Sare na Yanga Africa.
Na ndio maana hata Namungo vile vile angetoa sare na Simba Sports jana, habari yote ingekuwa story, yani vyombo vya habari vyote vingekuwa story, kwa nini Namungo ametoa sare na Yanga, lakini sasa na Simba, lakini Simba kumfunga Namungo kwa timu aliyokuwa naye Simba sasa hivi ni kitu cha kawaida.
Sio, hakuna ajabu yoyote hapo.
Hakuna ajabu. Sema tu jana kitu kimoja tu ambacho nilichokiona mimi, ule uwanja nahisi kama ulikuwa unateleza.
Okay.
Umeelewa? Nyasi zake zile nahisi haziko quality sana. Ndio maana hata ni carpet, lakini unaona kabisa mchezaji akipiga mpira kama tayari unaenda sehemu ambayo sio sahihi.
Ile ni carpet
Lakini Namungo kufungwa kwa jana ni haki yake na alistahili kufungwa. Namungo kwa mchezaji mmoja mmoja hana uwezo wa kupishana na Simba. Yaani kwa mchezaji mmoja mmoja, yaani hana uwezo huo, yaani hana quality ya kupishana na Simba Sports.
moja moja.
Kwa hiyo wachezaji wa Simba Sports jana ndio walikwenda sisi kutupa matokeo kwa mchezaji mmoja mmoja, wachezaji ambao wenye quality kubwa. Na ndio maana ukiangalia lile goli la kwanza, mchezaji wa Tanzania lile hawezi kufunga. Lile goli la kwanza ambalo ufunga Libasse, mchezaji wa Tanzania lile hawezi kufunga sababu ule mpira ulipopiga kapiga moja, yani kapiga moja kwa moja. Yaani
Kwa nini wanyime wa Tanzania haki ya kufunga goli la namna ile?
swali zuri sana. Sisi wa Tanzania hatupendi kujifunza. Sio kama hatujui mpira. Wewe kama namba 10, wewe unacheza namba 10. Bwana, mimi kigezo changu nataka awe Pacome Zouzoua. Mwangalie Pacome anafanyaje. Nenda mazoezini kafanyie mazoezi. Sijui yani sio umeelewa vizuri. Wewe namba 7, nenda kamwangalia Vincent Oula anachezaje. Nenda mazoezini kafanyie mazoezi. Kwa nini pale Oula kafunga mimi nashindwa wakati mimi namba 7? Sisi wa Tanzania hatupendi kuambiwa ukweli. Na wewe ukishaambiwa ukweli, mtu anatoka katika media anasema yule mimi ananifuatilia. Kumbe sisi tunaona kabisa kitu kumbe kitu unachokifanya wewe sio sahihi.
Una chuki binafsi.
Mimi labda nikuulize swali moja. Dakika 54 56 Libasse Gueye aliwakusanya mafurubeki wa Namungo. Akaenda ile pasi akaisusa akamwachia Ino. Sio umeelewa vizuri? Ino ile pasi akaipiga vile vile. Umeelewa sio vizuri? Mpira unapita, mwalimu anagonga nguzo. Yaani mpira unapita, Selemani Mwalimu anaenda anashikilia nguzo.
Unakusudia nini? Unakusudia nini?
Ndio maana semaje? Yaani wachezaji wetu sisi tukiwaambia sasa mambo kama hayo. Sio umeelewa vizuri? Anakasirika. Kumbe wewe unatakiwa uwe namba 9. Namba 9 sasa. Kwa nini Mayele anasifika wakati mimi namba 9? Mimi ngoja nifanye vitu nimpite Mayele. Yaani lazima uige, hata sisi kuiga si hatutaki. Na wewe ukisema bwana mimi namba 9 namsifia mchezaji fulani, Wewe unaonekana nongwa.
Soa yuko pale, kwa hiyo anatakiwa pia ajifunze kwa Jonathan Sowah.
Sasa ukimwangalia Soa mpaka sasa hivi Simba Sports kwanza hachezi na hayupo. Lakini na ukiangalia sasa hivi namba 9, kama namba 9 kwa ligi yetu. Mimi namba 1 labda nitampa Prince Dube kwa namba 9. Lakini ukichukulia kwa Afrika nitampa Mayele. Je, mwalimu amefikia hata ile kuiga jinsi Mayele anapocheza?
Unadhani ni kwa nini kumekuwa kuna baadhi ya hayo malalamiko kuhusiana na mchezaji Selemani Mwalimu kuhusiana na utumiaji wa nafasi, lakini ukisikiliza ama ukiwasikiliza wazungumzaji wanadai kwamba mumlinde kwa wivu mkubwa, kwa sababu wachezaji namba 9 wazawa ni hadi aghalabu kupatikana, na hata kama wakipatikana ku maintain ile performance inakuwa pia ni changamoto. Tukiwahesabu kwa hapa kwenye taifa letu, wapo wanahesabika, sio wengi kwa idadi kwa namna hiyo. Unadhani Selemani Mwalimu anakabiliwa na tatizo lipi kubwa hasa?
Hataki kujifunza. Sio mchezaji mbaya kwa wachezaji wa ndani, Selemani Mwalimu ni mchezaji mzuri, lakini uwezi ukakosa magoli kama yale. Yaani kwa mechi ya jana ya Namungo, Selemani Mwalimu ndo anatakiwa yeye aongoze magoli. Yaani aongeze manamba yake kutoka magoli 6 aliyokuwa naye aende hata magoli 8. Ile mechi ilikuwa ishakufa kipindi cha kwanza. Sio, umeelewa vizuri? Wewe kama forward namba 9 unatakiwa ile mechi sasa ndio usogee, yani usogee kutoka magoli 6 uende magoli 8, ufunge hata goli 2, sababu ile mechi ilikuwa ishakufa. Lakini anachokwenda kukifanya ni kama vile mchezaji anaanza upya. Lakini ukimwambia utaonekana wewe unanongwa. Sio, umeelewa vizuri?
Wewe mamluki
Yani watu wengi wa Kitanzania sio tu katika mpira, iwe kwenye media, iwe kokote, iwe wapi, watu wengi hawataki kuambiwa ukweli. Yaani ukishamwambia ukweli, wewe utaambiwa bwana huyu anataka kazi yangu bwana.
umekosana naye,
Sio, umeelewa vizuri? Okay. Lakini sisi tunaona kabisa wewe unachokifanya sio kitu sahihi. Hasa kwa mfano, labda Simba jana mathalan angeenda mpaka dakika ya 90, alafu ndio inatokea ile pasi ambayo alopewa na Ino, alafu wewe unakosa, inakuwaje?
Mzigo wa lawama unabebeshwa.
Kwa sasa yule Sele sasa yeye anatakiwa ajifunze. Mimi sikatai kwa ubora wake. Kwanza moja ni Mtanzania, gharama nafuu, halipi kodi kubwa. Umeelewa sio vizuri? Lakini kwa nini hafanyi vitu kama vya wenzake, kama unaona kina Haaland? Umeona jana Haaland alichokifanya? Nafasi moja goli moja. Kwa hiyo yule anatakiwa ajifunze. Yaani yeye kama Haaland.
Mwalimu afanye vitu vya kina
Yaani yeye anatakiwa ajifunze. Yaani kwanza mchezaji mtu anapotoka kama mimi hapa Rajabu MKONO, natoka namuongelea Selemani Mwalimu kwa kumpa moyo. Sawa? Na kumwambia aongeze bidii na aongeze maarifa. Yeye anatakiwa mimi anishukuru kwa sababu sisi tulikuwa nje huku ndio tunajua wachezaji wazuri na tunajua mchezaji amekosa nafasi kizembe, japokuwa kufunga ni kugumu. Lakini wewe kama namba 9, wewe jukumu lako ni kufunga. Uwezi hama hiyo hiyo nafasi. Wewe si namba 9. Simba amemsajili ni kama namba 9. Wewe jukumu lako ni kufunga. Ukiwa namba 9 uweze mfuate kocha, kocha mimi namba 9 siwezi. Nibadilishie namba. Niweke namba 7 au niweke namba 8 au niweke fullback namba 2, mimi namba hii siwezi. Sio wewe namba 9 unakwenda unafanya vitu vya tofauti. Wewe unaigharimu timu, mwisho wa siku timu inahitaji matokeo. Alafu wewe ndio maana umekosa nafasi kama ile, inakuwaje? Sio, umeelewa vizuri?
Nikuhamishe kutokana na muda wetu pia.
Ndio. Kwanza umeridhika na majibu ya Selemani Mwalimu?
Mimi niridhike.
Yaani wewe kama umeridhika.
Mimi nakusikiliza unachokizungumza.
Haya, twende katika mada nyingine.
Wanaoridhika sasa ni wale wanaotazama.
Basi hakuna shida.
Kuna swala la kombe la Muungano pale visiwani Zanzibar. Ukitazama tazama hivi Simba Sports na washiriki wengine, nafasi ipo
Kwanza moja, nawapongeza uongozi wa klabu ya Simba. Pili, kwa kutambua kama Simba ni timu ya mpira na ni timu ya watu. Tatu, sisi mpaka sasa hivi tunatafuta dawa ya kumfunga Yanga Afrika.
bado
Bado hatujapata. Kwa hiyo Simba kama Simba. Sawa sawa, Simba kama Simba lazima kombe lolote ambalo analoshiriki Yanga Afrika, sisi lazima twende. Sisi lazima twende ili tukatafute dawa
ya kumfunga Yanga.
ya kumfunga Yanga Afrika. Lakini wewe ukisema ujitoe muungano, wewe utaonekana umemkimbia Yanga Afrika. Kwa hiyo mimi kwanza viongozi wa Simba nawapongeza. Si umeelewa vizuri? Mimi nawapongeza.
Tunawapongeza.
Na ikiwezekana tushinde hizi mechi mbili tukutane naye finali. Tusimkimbie Yanga Afrika. Tunapomkimbia huyu mtu ndio yeye anazidi sisi kutuona sisi kama ndio yale yatokea WILLSON ORUMA. Kwa sababu wewe akishakuchukua. Sawa, ama umeenda kule Zanzibar umecheza finali kakuchukua. Wewe utasema naye kakununua. Kwa hiyo njia pekee Sisi tuthibitishe kweli kama Yanga ananunua mechi, sisi kwanza tumfunge Yanga Afrika.
Na mnataka mkutane kwenye
Yaani sio mapinduzi tu, sio muungano tu, kombe lolote ambalo litaidhinishwa na TFF.
muungano
Bwana, ili kombe anatakiwa Simba na Yanga waende. Simba peleka timu. Sisi bora tufungwe hata na Yanga hata mara 20, lakini tupate dawa ya kumfunga Yanga Afrika. Njia pekee ya kumfunga Yanga Afrika sio kumkimbia katika mashindano.
Kwa sasa hivi Mkono, kinachokukosesha usingizi nisiwasemee wengine, si ubingwa ligi kuu soka Tanzania bara, ila ni kumfunga Young Africans.
Sio Blaza, mimi labda nikwambie kitu kimoja.
Yaani kukosa kombe hakuwaumi kama ambavyo kuna wauma mnapofungwa na Young Africans.
Blaza, mimi nikwambie kitu kimoja. Simba sio mgeni kuchukua kombe. Simba kachukua kombe mara 21. Yanga kachukua kombe mara 30 sikosei. Si umeelewa vizuri? Kwa hiyo ukimtoa Yanga, anayefuata ni Simba Sports. Miaka ya kuchukua makombe bado itaendelea kwa sababu dunia haishi leo. Si umeelewa vizuri? Sisi kinachotuumiza, kwa nini Yanga anatufunga mara 6? Yaani si umeelewa vizuri? Na mimi nakwambia kama ikitokea msimu wote unaanza, Simba akipata matokeo kwa Yanga, Simba bingwa.
Kama yani hiyo ifanye iwe ndo kama nukta yako.
Yaani msimu wowote utakaoanza, aidha msimu, sababu hii mechi sasa hivi hizi bado pointi 5. Lazima sisi tuwe bingwa au sisi tuwe na nafuu, kwa sababu kama sisi sasa hivi mgonjwa yupo kwenye benchi anasubiria foleni, bado kwanza hatujakata tamaa. Tumeelewa vizuri. Kwa njia ya kurudisha matumaini kwenda kuonana na daktari, sisi lazima tumfunge Yanga Mei 3. Mimi sasa hivi nimepanga foleni katika benchi, nasubiria foleni. Sio, umeelewa vizuri? Kwa njia sahihi ya kurudisha matumaini ili mimi niende nikaonane na daktari anipe ushauri na saa kwa matatizo yangu ambayo nilikuwa nayo, lazima nimfunge Yanga tarehe 3
Mwezi wa 5
mwezi wa 5
mwaka 2026.
mwaka 2026. Ikitokea mimi Yanga kanifunga, mechi ndio imekufia hapo, yani ubingwa ndio umekufia hapo. Sijui umeelewa vizuri. Kwa hiyo mimi viongozi wa Simba sasa hivi, yani akili yao yote wasifocus kwenye ubingwa, tufocus tutamfungaje Yanga katika makombe. Yani njia pekee Simba kuchukua ubingwa lazima umfunge Yanga, hakuna njia nyingine ya shortcut.
Ni Rogers Mkono, mtaa wa Kongo na Mkunguni.
Kwa hiyo kwanza umenielewa Jafet?
Mimi nimekuelewa.
Yani njia pekee
Tuwaachie sasa wadau nafasi ya wao kujadili kwenye comment kwamba
na hii sasa sikiliza, hii naomba nisisitize tena. Mashabiki wa Simba, viongozi wa Simba, wachezaji wa Simba, sawa sawa, njia pekee tuone Yanga ananunua mechi, sisi Simba lazima tumfunge Yanga Afrika. Huwezi kusema Yanga ananunua mechi na kati wewe anakufunga mara 6 mfululizo. Wewe naye unanunuliwa. Kwa mimi swali la mwisho sasa nampelekea Ahmed Ally. Sisi tunafungwa na Yanga mara 6 mfululizo, tunanunuliwa.
Ahmed Ally itakapokufikia basi unaweza ukamjibu Rajabu Mkono. Tuishie hapo kwa muda ambao tumepata takriban dakika 24 ambazo tumezungumza.
Sana. Yaani sijui umeelewa vizuri Jafet?
Mimi nakuelewa vizuri. Mimi nimekuelewa vizuri.
Umeelewa sio vizuri? Na Simba hawezi kuwa bingwa bila kumfunga Yanga.
Rajabu Mkono, Kongo na Mkunguni, niwatakie wasaa mwema na majukumu mema.
Iwe msimu huu au msimu unaokuja. Bwana, wa alaikum salam.
Assalamu alaikum.
Karibu sana. Tupo kwa Adani Mnyamwezi, muuza kahawa mzuri. Tunapatikana Kongo na Mkunguni. Najua sasa hivi tunaanza kuchambua mpira. Sasa hivi tena tupo kwenye ushabiki. Naombeni watu ambao mnaonifuatilia. Jafet ataiweka hii clip kwenye Wispoti sasa hivi kama nusu saa, basi naombeni mfuatilie. Tuna vitu vizuri vinakuja. Sasa hivi nyeupe nyeupe, nyeusi nyeusi. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam.